Vitu watu wanafanya, Mungu pekee ndiye anayejua. Mungu pekee ndio anawapa credit. Kwa hiyo usilinge. Mungu anaweka vipawa ndani yetu ili kutuhudumia kanisa, lakini haimaanishi sisi ndio watakatifu kuliko wengine wote. No. Amen. Tena Mungu alivyo wa ajabu. Ngoja nikwambie kitu ambacho hujawahi kukiona. Wakati mwingine Mungu anatutumia watu dhaifu ili kuonyesha ukuu wake na utukufu wake. Amen. Huu vyombo dhaifu ambavyo hata havifai, lakini Mungu anavitukuza. Anavitukuza kwa utukufu wake ili ionekane anayetumia watu ni Mungu. Wewe niambie, kama injili kama hizi wangehubiri maprofesa, hakuna mtu angeshangaa. Wangehubiri wenye PhD, hakuna mtu angeshangaa. Tungesema elimu zao, wamesoma sana. Leo wa darasa la saba wanakung'uta gospel mpaka profesa anaacha mdomo wazi. Wanakung'uta gospel mpaka huyu mwenye PhD anajiuliza tu, yeye amekariri tu Aristotle, sijui nani, na mimi namwambia Paulo wa Tarso. Amen. Wakati anasema Martin King aliwahi kusema hivi, mwanafilosofi sijui nani, na mimi namwambia Paulo wa Tarso aliyekamatwa akiwa njiani kwenda Dameski. Kila mtu ni msomi kwenye nyanja yake. Amen. Mwambie jirani yako, usinidharau ndugu, nimebeba muujiza wako. Hey, ndio maana wako watu hata wakitaka maombi, anataka mchungaji, anataka mhubiri fulani, akija mwingine. Tulienda mahali tukawa tunafanya maombi, tumegawanyika. Kuna wengine wakiona mhubiri fulani amesimama huku, wanahama, wanahamia aliko. Hawajui kwamba anayemkwepa ndo alikuwa na muujiza wake. Huyu naye mdharau ndo ana muujiza wako. Huyo mume wako naye mdharau hapo nyumbani kwamba hey, aniombee huyu, hey, nimpigie mgogo, aniombee huyu. Kumbe mumeo ndo alikuwa na muujiza wako. Ungemwambia tu mume wangu amka, weka mkono kichwani, tumbo linaniuma, Baba katika jina la Yesu, ungeshangaa hapo hapo nyui. Madharau ndio yanakuua. Mwanakwaya mwenzako akija kukutembelea ni kuombeza, hey, wewe kasukari tu unaenda uniombee na wewe. Kumbe huyu aliyekuja ndio Mungu kamtuma na muujiza wako. Mwambie jirani yako, acha dharau, nimebeba muujiza wako. Mwambie usinidharau na madhaifu nilionayo, lakini Mungu atanitukuza. Mungu ataniinua kutenda mambo makubwa. Yako madhaifu nayo yafahamu kuhusu huyo dada, kuhusu huyo kijana, kuhusu, lakini hayawezi kuzuia muujiza wako. Atamtumia huyo huyo kufanya makubwa. Unamdharau mumeo, unamdharau mume wako. Haya, mume wangu niombee, mke wangu niombee, mtoto wangu niombee. We unaamini watoto wa wenzako, kumbe huyo huyo uliyemzaa mtoto wako huyo akikuombea muujiza unatokea. Kwa hiyo mwanadamu, pointi ya pili, anafikiri yupo duniani ili kufanya nini? Kuhudumiwa. Amen, haleluya. Umekaa muda mrefu, hebu simama kidogo, kama unaweza kusimama kidogo. Tufanye michezo ya watoto wa Sunday school. Nyosha mikono mbele afu ikutanishe. Nyosha mbele ikutanishe. Halafu sema Mungu mkubwa, mkubwa, kubwa kabisa kabisa. Haya, nenda tena mbele, kutanisha mikono. Mungu mkubwa, mkubwa, mkubwa Mungu. Kwa mara ya mwisho, Mungu mkubwa, Mungu mkubwa, mkubwa, Mungu mkubwa kabisa kabisa kabisa. Makofi mengi na vigeregere. Hebu kaa na huyo Mungu mkubwa hapo kwenye kiti chako. Kaa sasa na Mungu mkubwa. Tuna dakika 20 tu ili tumalize. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba mwanadamu anafikiri yupo kwa ajili ya kufanya nini? Kuhudumiwa. Jambo la tatu, nikuletee la tatu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu sana. Ni kiumbe anayeamini. Ni kiumbe anayeamini yeye ndiyo mtu. Nye wengine wote viwingu. Mtu ni yeye. We mwangalia hata hapo alipokaa.
Si unamuona eh? Yaani mtu aliyeko kiwanjani hapa ni nani? Ni yeye. Yaani nyie wengine wote hata kama umevaa kumzidi, anakuangalia anasema ila nguo zinakosea. Yaani nguo yako eti nguo yako ile uliyovaa imekosea, alitakiwa avae yeye. Yaani ukioa mke utasikia, hey, jamaa kaoa mke mzuri, yani hata hawafanani. Yeye ndo angekuwa mke wake. Anasema huyo dada yani ana mume bonge la handsome boy, limeenda angani kama mama kenye akajulikani. Yaani alitaka yeye ndo huyo ndo awe mume wake, kwa sababu yeye ndio mtu. Wanakuchagua kwa mwenyekiti, anasema hey, kwaya haina kiongozi, kwa sababu yeye sio mwenyekiti. Anasema sisi tumeweka mwenyekiti shati tu. Wanamwambia habari za uchaguzi, ulikuwa wa hovyo. Kwa nini tumechagua just kuchagua tu? Kwa sababu alitegemea yeye ndo awe mwenyekiti, yeye ndo awe katibu, yeye ndo awe nani. Yaani kuna watu yeye ndo anajiona ni mtu wa maana, sisi wengine wote takataka. Ndio maana hata tunapogawa chakula angetamani sahani yake ndio itendewe haki. Wengine weka hata kidogo, kama kuna nyama wengine weka mifupa, lakini kwake uweke steki ya kueleweka. Ukiweka mfupa kwenye sahani yake utasikia hey, we tusitaniane, weka nyama. Yaani yeye ndiye atendewe haki, kwa sababu yeye ndiye mtu kiumbe huyu naishi naye. Mwangalie tena, unamwona anavyokucheki na jicho, yaani ni kama anaangalia kanyangalika fulani hivi. Yeye ndiyo mtu na hawa ndio viumbe. Ndio maana angalia hata huko barabarani, kila mmoja anatembea kama yeye ndio aliumba Munanira, yeye Munanira ndio ya kwake. Hata kama maisha ni magumu, unaendesha gari unampigia honi, anakupigia za hapa, pita huko. Usimsumbue mwana Munanira, yeye ndio wa maana. Hii ndio madhaifu ya mwanadamu, kujiona yeye ndio wa maana kuliko wengine wote. Kwa hiyo unaishi na mtu ambaye anajitambua yeye ndio wa thamani kuliko wengine wote. Ndio maana unakuta yeye maisha yake yote ni kukosoa kosoa. Wakiimba wengine lakini step wamekosea, wimbo sauti iko juu sana, Ukihubiri utasikia umekosea, alitakiwa aseme hivi na hivi. Mpe yeye sasa, simame hapo. Hata kumkuta Mathayo shida, lakini atakosoa yani yeye anajiona ndio wa maana kuliko wengine wote. Huyu kiumbe. Amen, haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie umekaa na mtu hapa, usifikiri uko peke yako. Mwambie na mimi ni wa maana, usinidharau, na mimi ni wa maana. Usijione wewe ndio binadamu, wewe ndio kiumbe. Yaani anajiona yeye. Ndio maana hata vitu vizuri vyote anataka viwe vya kwake. Huduma zote anataka zianzie kwake. Ndio maana kwenye ile ya mwisho ya nne ambayo tunasema mwanadamu ni kiumbe selfish ambaye anatamani vizuri vyote vianzie kwake. Ndio maana watu wanasema ule muujiza wa Yesu kulisha watu 5,000, watu wanauona muujiza wa mikate kuongezeka, samaki. Mimi kwa upande wangu muujiza mkubwa nao uona ni wenye njaa kwenda kuwapa chakula wenye njaa wenzao. Mimi huo ndio muujiza, kwa sababu Biblia inasema hata wanafunzi na wao walikuwa na njaa. Mpaka Yesu anawaambia wapeni watu vitu, wanasema ha ha ha, we sisi wenyewe havitutoshi, waambie wachanganye miguu waende hapo sokoni wakajinunulie. Yesu anasema hapana, wapeni watu vitu. Wanasema havitoshi, yani wao wenyewe wana njaa. Yesu akasema leteni hicho hicho, wakaleta, akaomba, kikaongezeka. Biblia haisemi akawaambia kuleni kwanza mshibe ndio mkagawe. Wakiwa na njaa akawaambia wakawagawia wenye njaa wenzao. Yaani ameshika mikate huko anaitamani anagawia watu, anaitamani anagawia watu. Mimi huo ndio muujiza. Muulize jirani yako, ungekuwa wewe ungeanzia wapi?
Yaani umepewa mikate, ungeanzia wapi? Ungetanguliza wengine kweli? Yaani sisi ni wabinafsi. Mwanadamu ni binafsi, anataka vitu vya maana maana vianze kwake. Wewe angalia hata kwenye nyumba zetu, kikombe kikubwa cha chai cha nani? Cha baba. Yaani anataka vikubwa vianzie kwake. Kinachofuata cha mama makamu. Mablanketi mazito anajifunika nani? Baba. Vitoto viblanketi vidogo vidogo vinajikunja, vitoto kama tunguruwe viko humo tu blanketi tu, lakini baba blanketi mzito. Saa nyingine hata chumba chake ndio kina mlango. Watoto vitenge. Yaani wao ndio wapambane na mbwa, wapambane na paka.
Umeme umekatika au kwa kuwa nimewasema wazee? Haleluya!
Mambo yako sawa eh? Kwa hiyo ubinafsi, wale tuliojenga nyumba kubwa, nyumba chumba ambacho ni self contained cha baba, wengine mkajisaidia nje. Kila vizuri vyote vinaanzia. Nilitaka kusema mfano mmoja sio mzuri sana, kwa sababu nilitaka kusema hata maji yamegawiwa pale. Naona makopo makopo wanapokaa wakubwa wamejipendelea. Unatupia chini. Yaani sisi vizuri vizuri vyote, kila mmoja anaanzia kwa nani? Kwake. Huyo ndio kiumbe anaitwa mwanadamu. Kwa hiyo ukiona unaishi na kiumbe huyu, ujue unaishi na kiumbe binafsi ambaye anajijali yeye. Amen. Yeye. Ndio maana hata familia wakinunua gari, wa kwanza kujifunza kuendesha nani? Ina maana mama hana mikono, hana miguu ya kukanyagia moto. Amen. Mama, ukiwa jikoni unapopika, wa kwanza kuonja nani? Unaweza ukachota ukasema mpelekee baba aonje kama imeiva. Kwako kwanza. Ndio maana Yesu akasema mpende jirani yako kama alijua nafsi yako ndio ya kwanza. Yaani ubinafsi. Hawa ndio viumbe tunaishi nao. Kila mmoja ile pointi ya tatu anajiona yeye ni bora kuliko wengine wote. Lakini ya nne, mbinafsi. Huyo ndio kiumbe. Haleluya. Ndio maana yeye mwanadamu alivyo mbinafsi anasikia raha kuona wewe unateseka, yeye anaishi vizuri. Ndio maana jana nikasema, si umeona mama uliyekaa naye hapo ana vitenge vingi, we mwenzako unafua hako hako unaanika, lakini utasikia watu wamepigika. Anasikia raha, hawezi kukusaidia vitenge vingine, hawezi kusaidia viatu vingine, hawezi kusaidia nini. Yaani yeye raha yake ni kuona wewe ukiteseka, alafu yeye anapiga sopu sopu. Ndio maana hata watu wanaposema maisha ni magumu, maisha ni magumu, hawajisemei wao. Wanasema yani maisha magumu kwake yeye. Kama mambo yamemnyokea, hamna shida. Amen. Kwa hiyo wewe kiumbe, tutaishi na wewe, lakini tunajua shida tulionayo. Tunaishi na kiumbe mwenye mapungufu mangapi? Manne. Tumesema mapungufu ya kwanza,